Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amepuuzilia mbali madai kwamba shule nyingi hazijakamilisha silabasi ya mwaka huu. Amesema shule nyingi zimekamilisha silabasi na zile ambazo hazijakamilisha zinajitahidi kufanya hivyo.
In my assessment, I have noticed that a large number of schools have already completed the syllabus, and all that they need to do as they revise is to apply the knowledge that they are revising. But my message this morning was about a few teachers who are still sending children home. I'm trying not to use very strong words, but I think even in my slight words, I would say that that is not proper. It is not human.
Huku Kenya ikiendelea kutekeleza mtaala mpya wa CBC, Wizara ya Elimu inazidi kufanya mashauriano na serikali ya Finland jinsi ya kuimarisha viwango vya elimu humu nchini.
We have participants from the private sector and industry, as well as from the county government. Round of applause for our colleagues from the private sector.
Akizungumza huko Mombasa wakati wa kuanza rasmi kwa mkutano wa kimataifa wa kuboresha elimu hapa nchini, katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu Sarah Ruto alisema washikadau wa elimu hapa nchini wanafaa kuwekeza ipasavyo katika kuimarisha mifumo ya kiteknolojia kama njia moja ya kuimarisha maarifa na ujuzi kwa minajili ya kujenga misingi ya nafasi za kazi.
I think the key thing to stress is that any country is as good as the opportunity it gives its young people to be able to grow, both academically, so that they can also come and be part of the development process of the country. But you cannot talk about development without first talking about the individual development.
Mwakilishi wa shirika la Finland la Max Global, Karita Proki, aliwataka washikadau wa sekta ya elimu nchini kubadili mbinu za kufunza na kukuza mifumo ya majaribio itakayosaidia taifa kuendana na mabadiliko yanayohitajika katika sekta ya elimu.
And we've been cooperating with Kenyan counties in terms of bringing higher education students to Finland to study nursing and risk management and physiotherapy and so forth, also at the vocational level. So I think this is why we are here to enhance our cooperation and tell the story of Finland. Finnish education has been very successful.
Wizara ya Elimu anayehusika na idara ya utafiti na elimu ya vyuo vikuu Simon Nabukwesi alisema ushirikiano wa Kenya na Finland utasaidia Kenya kuiga desturi za mfumo wa elimu wa Finland na kuboresha maisha ya jamii kwa ujumla.
So we are here to notify Kenyans that opportunities are here and the Finnish people are very friendly and willing to support Kenyans who are thirsty for more education to go to Finland. At the same time, to learn from their best practice, especially in training implementers of CBC.
Mkutano huo unatarajiwa kuhusisha vitengo tofauti vya elimu hapa nchini wakiwemo washikadau wa sekta ya elimu.